الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل في علاه وعظم في عالي سماه ودخل جنته وهو ظالم لنفسه، قال: ما أظن أن تبيد هذه أبدا، وما أظن الساعة قائمة، ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره: أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا، لكن هو الله ربي. Enyi watu waja wa Allaah Tabaaraka Wataala, anakusimulia Allah Tabaraka wa Taala katika aya hii mfano wa mja miongoni mwa waja wake ambaye ameghurika kwa mali aliyopewa na Allah Tabaraka wa Taala, akawa anajikweza nafsi yake huku akiwa anatamani kwa Allah Tabaraka wa Taala matamanio ya uongo, akaingia katika shamba lake, bustani lake la matunda, wa huwa dhalimun li nafsihi, ilhali akiwa ni mwenye kuidhulumu nafsi yake, akawa anasema kwa kiburi, anasema kwa kujiona, akisema kwa magambo, akisema kwa kujifaharisha, ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani kwamba shamba langu hili litatokea siku kwamba litasambaratika na kuisha na kupotea kwa ujumla wake, hilo silidhani. Wama adhunnu saata qaima, na wala sidhani ya kwamba kiyama kitasimama, na leo ikitokea nikirejeshwa kwa Allah Tabaraka wa Taala, basi kwa hakika nitakuta mazuri mema kuliko haya, la ajidanna khairan minha munqalaba. Huu ni mfano wa yule ambaye ameghurika kwa mali aliyopewa na Allah Tabaraka wa Taala, na mifano iko mingi ndani ya Qur'an. Innahu lihubbi alkhairi la shadid, hakika mwanadamu katika kupenda mali ni mkali, ni mwingi wa kuyapenda hayo. Na ndio maana ikaja sababu ya sababu nuzul ya moja ya aya katika Qur'an kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walipokuwa wakivuna tende zao, basi zile nzuri hubaki nazo na zile ambazo kwamba zimepungua ubora walikuwa wakija nazo wakiziweka msikitini sadaqatan lillah. Allah tabaraka wa taala akawafundisha adabu katika hili, akawaambia anfiqu min tayyibati ma kasabtum, Wa mimma akhrajna lakum min al-ard wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi. Enyi wale ambao mnaamini, toeni vile vizuri, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni miongoni mwa vizuri vile ambavyo vimetokamana na machumo yenu ya halali. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, na toeni miongoni mwa vile ambavyo tumewatolea nyie katika ardhi hii. Toeni madini zaka zake, toeni matunda zaka zake. Wala tayammamu alkhabith minhu tunfiqun, wala msidhamirie kuvitoa vibaya. Walastum biakhidhihi, na lau mngelitoa nyie msingelivipokea isipokuwa kwa kufumba macho. Hii ni mali ya Allah tabaraka wa taala aliyosema kwamba hatutoipata pepo yake subhana mpaka tuvitoe katika vile ambavyo tunavipenda. Akateremsha aya subhana akasema, lan tanalu albir hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay fa inna Allaha bihi alim. Hamtoipata pepo, hamtouendea wema mpaka mvitoe vile ambavyo mnavipenda, mtoe katika vile mnavyovipenda. Aya hii imewashukia masahaba al-akarim radiyallahu ta'ala anhu. Akaja Abu Talha al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu kwa Rasuli alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, umeteremshiwa aya na Allah tabaraka wa taala, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa inna ahabba amwali ilayya bayraha. Mimi Abu Talha, kama kuna mali ambazo nazipenda mno, ya Rasulullah, Bayraha, bustani ya matunda yenye kisima chenye maji matamu mbele ya kibla cha msikiti wa Rasuli alayhi salatu wassalam. Na alikuwa Rasuli alayhi salatu wassalam anapenda kuingia humo akinywa maji ya kisima hicho. Akasema Abu Talha, wa innaha sadaqatun fi sabilillah, nimekitoa sadaka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Iweke sadaka hii pale unapoona ya Rasulullah. Rasul alayhi salatu wassalam akamwambia, bakhin bakhin malun rabih, na kwenye riwaya malun rayih, akimpongeza. Wanasema baadhi almufassirin au baadhi alshurah kwamba bakhin bakhin kalimatun tuqalu fi tashji', malun rabih, hiyo ni mali ambayo itarejea kwako faida yake. Malun rayih aidun alayka naf'uh, manufaa yake yatakurejea. Aba Talha, ij'alha fil aqrabin, itoe kwa ndugu zako na jamaa zako wa karibu. Ayuha nnasu ibadallah, huu ni mfano aliyotupa Allah tabaraka wa taala katika Qur'an kuonesha jinsi gani watu wanapenda mali, ila hali hawafahamu wengi wao kwamba katika mali zao kuna haki za Allah tabaraka wa taala, na katika haki za mali ni kutolewa fi sabilillah, kutolewa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Na kutolewa kwa mali wanakugawa ahlul ilm katika magawanyo makuu mawili, kuna infaqun wajib na kuna infaqun mustahab. Kutoa ambako ni wajib, asiyetoa anapata dhambi na ataadhibiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakatoa mfano ahlul ilm kama vile kutoa kwa ajili ya watoto wako, kutoa kwa ajili ya mkeo, kutoa kwa ajili ya nafsi yako, kutoa zaka za wajib. Hii ni infaqun wajib ambaye yatham, atapata dhambi yule ambaye hatoliendea hili, atapata dhambi atakaitelekeza familia yake. Walimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba, Ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu ya mmoja wetu? Akasema alayhi salatu wassalam, an tut'imaha idha ta'imt wa taksuwaha idha iktasait wala tadrib alwajha wala tuqabbih. Ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu kwa mmoja wetu ya Rasulullah? Umlishe utakapokula, umvishe utakapovaa, usimpige usoni wala usimpige mabezo wala usimuhame isipokuwa ndani ya nyumba yake. Haki ya wajib tut'imaha, umlishe mke wako, uwalishe watoto wako. Hii ni haki ya wajib. Haki ya sunna, haki ambayo ni infaqi ya sunna, infaqi ya mustahab, utoaji ambao ni sunna, kama vile kutoa katika mashari'ul khair. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, utoaji wa aina mbili, uwe ni wajib au utoaji wa sunna, yote mawili haya hurejea na faida kwa mtoaji aliyetoa. Faida ziko nyingi ambazo zimekuja kwenye Qur'an, faida ni nyingi ambazo zimekuja katika sunna. Miongoni mwa faida za utoaji, kutoa mali yako kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, dukhulul janna, ni wewe kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Rabbuna jalla fi ula wa azuma fi ali samaa, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra wad-dharra wal kadhimina al-ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka, chapukeni kuyaendea maghfira kutoka kwa Mola wenu Allah tabaraka wa taala. Baadhi almufassirin wanasema ila tauba, baadhi almufassirin wanasema ila alislam, baadhi almufassirin wanasema ila al-a'mal as-salihah, baadhi almufassirin wanasema ila al-jihad fi sabilillah. Sari'u, fanyeni haraka, ila maghfiratin min rabbikum, kuyaendea maghfira kutoka kwa Mola wenu, kwa kushikamana na Uislamu wa sawa, kwa kutenda matendo mema, kwa kupigana jihad kwa ajili ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Wa janna, kadhalika fanyeni haraka kuiendea pepo ya Allah tabaraka wa taala. Arduha, upana wa pepo ya Allah tabaraka wa taala ni usawa wa upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeshaandaliwa pepo hiyo kwa ajili ya wachaji. Alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra, sifa ya wachaji walioandaliwa pepo na Allah tabarak wa taala ni wale wanaotoa fi sarra, wakiwa na furaha, fi sarra, wakiwa na mafanikio, wadharra, wakiwa wanadhurika, fil usri wal yusr, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas. Sifa ya wale walioandaliwa pepo na Allah tabarak wa taala, almunfiqun, wanaotoa kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Bali utoaji wako ni kinga kutokamana na moto wa Jahannam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, hadithi ya Adi ibn Hatim at-Tai al-Yamani radiyallahu ta'ala anhu, kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuh, hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa atasemeshwa na Allah tabarak wa taala. Walaysa bainahu wa bainahu turjuman, na hakuna baina yake mja huyo na mja, hakuna baina yake mja huyo Na baina ya Allah tabaraka wa taala mkalimani. Atatazama mja huyu kuliani kwake, hataona isipokuwa aliyoyatanguliza ya kheri. Ataangalia kushoto kwake, hataona isipokuwa aliyoyatanguliza ya shari. Atatazama mbele yake, hataona isipokuwa moto. Ittaqun nar, uogopeni moto wa Allah tabaraka wa taala, kwa kila kile ambacho ukikifanya huambiwa umefanya yale ambayo yatakukinga na moto wa Allah. Uogopeni moto huo, walau bishiqqi tamra, japo kutoa sadaka ubale watende. Kwa kumbe utoaji hukukinga na moto wa Allah tabaraka wa taala. Ayuha nnasu ibadallah, kwenye utoaji kuna kukithirishiwa thawabu na malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema subhanahu, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Mfano wa wale ambao hutoa mali zao kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala ni sawasawa na punje, iwe ni punje ya hinta au iwe ni punje ya shair au iwe punje ya maharage au iwe punje ya kadha, ambayo baada ya kuiotesha ukaota mmea wake, punje moja imetoa mashuke saba. Katika kila shuke moja kuna punje 100, 100 mara 7. Haya ndiyo malipo utakayopewa na Allah tabaraka wa taala, kwamba jama moja unalipwa 700, bali ila adhaafin kathira, moja kwa 10, moja kwa 700, ila adhaafin kathira, mpaka nyongeza isiyokuwa na idadi kwa anayemtaka Allah tabaraka wa taala. Utoaji wako mmoja Allah tabaraka wa taala anakuzidishia malipo maradufu. Hili lipo katika utoaji kama mlivyosikia katika aya hii. Ayuha nnasu ibadallah, na hakuna utoaji uliokuwa mzuri kama kutoa kile ambacho unakitoa kitakuingizia kwenye akaunti yako ya akhira, hata kama umekufa, hata kama uko kwenye kaburi lako, Allah tabaraka wa taala anaendelea kukupa. Ndiyo yale maneno ambayo Rasuli alayhi salatu wassalam anamwambia Abu Talha, bakhin bakhin malun rayih, yani aidun alayka naf'uh, ni mali hiyo utakayoitoa Abu Talha yatakurudia manfaa yake hata kama umekufa. Muda wa kuwa ulichokitoa kipo na kinatumika kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, unafikishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala malipo na thawabu zako. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, tunayaandika yale walioyatanguliza kwa machumo ya mikono yao, wa atharahum, na zile athari za wema zao walizoziacha baada ya kufa kwao, na kila kitu ahsainahu, tumekidhibiti, fi imamin mubin, katika lauhi mahfudh. Hakuna bora utakaloliacha kama lile ambalo huitwa sadaqatun jariya, kuacha nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Umekufa bado Allah anaendelea kuabudiwa katika nyumba hiyo. Wewe ni sababu ya kheri iliyopatikana katika mtaa huo. Haukusimama msikiti au nyumba ya Allah isipokuwa kwa matofali yako manne. Wewe kadhalika umeijenga nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalik utapata malipo ya kila atakayesali katika msikiti huo, muda wa kuwa bado msikiti upo hai.
Kama ambavyo wanasema ahlul ilm, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu bado anaendelea kuandikiwa na Allah tabaraka wa taala thawabu za kila msaliji anayesali katika al-Masjid an-Nabawi, kwa kuwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu yeye amenunua kiwanja cha msikiti. Tangu amekufa Abu Bakar mpaka leo hii anaandikiwa na Allah tabaraka wa taala. Kadhalika kuwa wewe mfano wa Abu Bakar, saidia katika vituo vya Allah tabaraka wa taala, toa mali yako kwa ajili ya kuimarisha nyumba za Allah. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Kuwa na sifa hii na unaimarisha msikiti wa Ahlus Sunnah wal Jamaa ambao hauna bid'a wala hauna munkarat, bali ni nurun ala nur, ni darsa baada ya darsa, ni tauhid baada ya sunna, ni makarimul akhlaq baada ya mahasinul a'mal. Pupia katika hii kheri ya kujenga nyumba za Allah tabarak wa taala, wala usidharau unachokitoa. Amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tahqiranna min alma'ruf shay'a, usidharau chochote katika yaliyokuwa mema. Usidharau mchango wako kwa ajili ya bati, usidharau mchango wako kwa ajili ya rangi, usidharau mchango wako kwa ajili ya mchanga. Toa lillah, mtakasie Allah dini, ataku.